Nataka nikuletee kipande kifupi cha somo, na katika somo hili nianze na mifano miwili. Mifano wa kwanza ni ya dada mmoja. Huyu dada wa kwanza yeye alijikuta amezaliwa katika mazingira ambayo analelewa na mama wa kambo. Baba yake anaishi na mke ambaye sasa ndio anamlea kama mama yake, lakini sio mama yake mzazi. Sasa katika maisha ya pale nyumbani, yeye akawa ni binti mkubwa ambaye sasa yuko kama darasa la 6 hivi kwenda la 7, lakini yule mama ana watoto ambao ni wadogo. Yeye akiwa darasa la 6 la 7, wadogo zake alikuwa mmoja yuko darasa kwanza na mwingine anasoma chekechea. Sasa katika malezi ya pale nyumbani, huyu mama alimfundisha yule binti kuamka saa 11 asubuhi. Akishaamka saa 11 asubuhi anatakiwa afanye usafi, apige deki nyumba. Akimaliza kupiga deki nyumba anachota maji. Walikuwa wanakaa sehemu ambayo maji ni ya kufuata, sehemu kama ya kutembea dakika 5 hivi. Afate maji ndoo 2 3 alete nyumbani. Ikifika saa 12 anajiandaa ndo anaenda shule. Na mara kwa mara ilikuwa kwamba akishakimbizana kupiga deki, akichota yale maji, basi atakapojiandaa kwenda shuleni anakuta hawezi kunywa chai, anakimbia anaenda shuleni na njaa. Mpaka mchana. Akitoka shuleni mchana akirudi nyumbani, pale nyumbani ndo anakuta mama yule mamake ambaye anamlea ameshaandaa chakula, watakula chakula cha mchana na mambo mengine yataendelea. Wale wadogo zake wa darasa la kwanza na ile wa chekechea wataamshwa huo muda wa saa 11:30 hivi, wao wataweza kuandaliwa, watakunywa chai, wataondoka kwenda shule. Kwa hiyo yule binti wa kwanza yeye alikuwa anajiona kwamba anateseka. Alikuwa anaona kwamba maisha yake ni magumu pale nyumbani kwa sababu anaenda shule na njaa. Saa 11 asubuhi ameamshwa. Unajua usingizi wa asubuhi tena kwa mtoto mdogo, anatamani kuvuta shuka ile saa 11 ndo anaamshwa, akawa anaona pale nyumbani ni mateso. Kwa hiyo siku moja akakutana na kijana. Kijana tu mtu mzima, yeye yuko darasa la 6 wakati huo tayari yuko la 7. Akakutana na huyu kijana ambaye ni mtu mzima na maisha yake, ana miaka sijui 25 hivi hapo. Huyo kijana akamwambia, wewe ni binti mzuri sana, mimi nakupenda sana, na yale maneno yote tunayoyajua, kampamba vizuri. Binti akaona basi kuupenda si ndio hapa, akaanzisha mahusiano na yule kijana. Na siku moja akaamua kutoroka nyumbani akiwa hilo darasa la 7, miaka yake 14, katoroka nyumbani, kahamia kwa huyo kijana. Huyo kijana akawa anamficha ndani, hamna anayejua yuko wapi. Kakaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mjamzito. Siku hiyo huyo kijana akamwambia, mimi ninatarajia kusafiri lakini nitarudi, kwa hiyo wewe nenda kwanza nyumbani. Yule binti kwenda nyumbani akawa anaogopa. Kwa hiyo yule kijana alichofanya, akajipanga, akatengeneza mazingira, akahama pale. Yaani siku hiyo akamwambia tunaenda kanunue vitu mahali. Alivyotoka tu akahama pale nyumbani. Binti anarudi, yule kijana hayupo, hakuna mtu. Je, arudi kwa mama yake, mama wa kambo? Akaona hapana. Kule anaona hapana, kule naenda kuteseka. Alichoamua nini? Akaingia mtaani, akijiuza, akifanya chochote na mimba yake hiyo changa, anafanya hivyo na anaendelea maisha ya jinsi hiyo. Lakini sasa nikupe mfano wa binti wa pili. Binti wa pili yeye alijikuta kwenye mazingira yanayofanana. Yeye analelewa na ndugu, yani ndugu wa baba yake, shangazi. Pale nyumbani huyo shangazi yake ana mabinti ambao ni wa kwake, wao ni wakubwa kidogo. Huyo binti akiwa yeye ameanza kulelewa na huyo shangazi yake, ameenda akiwa form 1. Akiwa form 1 ameenda kwa maana kwamba sasa ameenda ili anasoma shule ya day, hayo mazingira ndio shangazi yake yupo jirani. Na akakuta pale kuna wadogo zake wa darasa la pili, la tatu, la nne. Alipofika pale huyu shangazi yake akawa anamwachia kazi zote. Inabidi amke asubuhi, sasa inabidi yeye ajipangie mwenyewe. Anaamka saa 10 ili apige deki, aoshe vyombo, aandae chai, achemshe, aiache kwenye chupa, aondoke kwenda shule. Na yeye anaishia kwenda shule na njaa. Akifika shule na njaa, hata mchana hawezi kurudi, anarudi kula jioni. Akawa anakula mlo mmoja, akirudi jioni hiyo saa 10 ndio atakula chakula vizuri, atakula tena usiku alale, amke asubuhi maisha yaanze yaende. Alisoma hivyo kwa mateso form 1, form 2, form 3. Wale ndugu zake wako hapo, kawakuta huyo binti mwingine yuko darasa la 4. Muda anafika yeye anaondoka pale, huyo anamaliza form 4, huyo dada ambaye alikuwa darasa la 4 kaishamaliza na yeye darasa 7. Lakini basi yeye akawa amevumilia yale maisha, akamaliza zake pale form 4, A level. Kuna ndugu zake wakawa wamemsaidia akaenda boarding, akaweza kusoma vizuri boarding, na baada ya hapo akaenda chuo kikuu. Akiwa chuo kikuu akafanikiwa kule, akiwa chuo kikuu akawa amepata mume, ameolewa, akawa anaendelea na maisha yake vizuri kabisa. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba akiwa pale chuo kikuu, kwanza pale chuo kikuu, jinsi alivyokuja kupata yule mchumba ni maisha yake. Yeye alikuwa anakaa chumbani Na wenzie wanasimulia darasani, kwa sababu chumbani alikuwa asubiri mtu afanye usafi. Asubiri mtu afanye usafi. Tena ilikuwa hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anakaa na wenzie watatu, lakini yeye atasafisha chumba, atapika, saa nyingine atafua nguo, akiona wenzie wameacha nguo chafu zimesambaa sambaa pale chumbani, atazichukua atazifua, hataki nguo chafu pale chumbani. Na darasani anafaulu. Sasa wenzie wakawa wanamshangaa, wewe mbona unaweza kufanya kazi hivi? Ndio akawa anawasimulia kwamba hizi kazi kwangu mimi sio kazi, ni vitu vidogo sana, ni vitu ambavyo nimekuwa navyo. Sasa ile form 1 hadi form 4 kwake kilikuwa chuo ambacho kilimjenga sana. Katika kusimulia ndivyo alivyokuja kupata mchumba, akaolewa na akaanza kuishi vizuri kabisa. Sasa wale watoto wa shangazi yake ambao shangazi yake alikuwa anahakikisha kazi zote huyu binti anafanya, wako shule ya msingi, yule aliyemkuta la 4 mpaka kamaliza la 7, kazi zote anafanya huyu ndugu yake. Kamaliza la 7 kaenda form 1 boarding, kaenda form 6 boarding, na yeye akaenda hadi chuo kikuu bwana. Kamaliza chuo kikuu akaolewa. Hakuweza kukaa kwa mume. Kwa sababu yeye kaolewa anataka kila siku akanunue chips. Wakileta mfanyakazi, jinsi anavyomwachia makazi pale nyumbani na jinsi asivyoweza kuongea naye kazi vizuri, anaondoka. Kwa hiyo pale nyumbani pakawa hapawezekani. Mwanaume asiponunua vyakula, unajua haya mambo siku hizi vijana wetu wanakutana na mabinti chuo kikuu na wameshaoana. Amekuja kuanza kuishi naye, asiponunua chakula nyumbani, hata kuchemsha maharage kufanya nini tu akatia chumvi vizuri ni shida. Acha mbali kuunga nazi akakaa vizuri zaidi, hakuna anachoweza. Kwa hiyo ndoa ilimshinda tu baada ya siku chache. Sasa nataka uone nini? Nataka uone mambo ambayo tumejifunza siku za karibuni kwamba jilinde, ndugu yako akikukosea msamehe. Usiposamehe utakumbatia joka ukidhani unakumbatia rafiki. Watu wengi sana wamenipa comment kwa haya masomo ambayo tumekuwa tunayajadili. Usiposamehe utakumbatia joka ukidhani unakumbatia rafiki. Sasa angalia binti wa kwanza. Binti wa kwanza yeye kaona mama yake wa kambo ni mkorofi, ni mbaya. Akaondoka akaenda kukumbatia mwanaume. Mwanaume ambaye alikuwa anataka kumchezea tu na kumtumia bila kujali kwamba yeye anaharibikiwa wala haikuwa inamsumbua. Mwanaume wa miaka 25 anajua kabisa nini anakifanya. Kamchezea tu, lakini huyo ndo aliyemkumbatia akamuona anampenda. Sababu ni nini? Alishindwa kumsamehe mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo yale aliyokuwa anayafanya ni kweli ni mambo hayakuwa na uzuri, kwa sababu alivyokuwa anamlea, anamwamsha asubuhi, aanze kazi, aondoke na njaa mpaka mchana, ni mtoto mdogo, haikuwa kitu kizuri. Lakini kana kwamba angekuwa ameweza kumsamehe yule mama yake wa kambo, huyu mama yake wa kambo alikuwa ni bora sana katika kumtunza yeye kuliko kule alikokwenda. Na mara kwa mara tusiposamehe tunakumbatia joka, tunafikiri tunakumbatia malaika. Ndio maana anakuambia ndugu yako akikosea msamehe. Ukisamehe utakumbatia watu sahihi. Usiposamehe utakumbatia joka ukidhani unakumbatia rafiki. Sasa tazama huyu binti wa pili, yeye amepata kazi, amepata mazingira ya kusoma, amepata kazi nyingi zaidi hata zile ambazo alizipata binti wa kwanza, lakini akavumilia ile miaka 4 yuko pale nyumbani. Kumbe ule muda aliovumilia, shangazi yake aliona kama anampa kazi nyingi, yamkini anamtesa, sijui alitaka kumtesa, sifahamu, au aliona tu inamfaa afanye hizo kazi vyovyote vile. Lakini yeye alikuwa anamsamehe shangazi yake, anasema mimi hizi kazi nimezizoea tu, anafanya tu zile kazi. Amemsamehe shangazi yake ambaye anamwachia kazi zote, hata wadogo zake wasimsaidie. Lakini hizo kazi ziliishia kumjenga, akawa binti bora, binti imara aliyeweza kuishi maisha yake kwa ushindi. Kwa hiyo ndugu yako akikukosea, ukiona umeumizwa, umekosewa, kusamehe ni kujilinda, ili akili yako ifikiri sawasawa. Adui umtambue huyu ni adui, mtu mwema umtambue huyu ni mtu mwema. Unapaswa kusamehe. Kama umeumizwa, samehe, ndio kujilinda. Usiposamehe, ndio maana ile Luka sura ya 17 mstari wa 3 inasema jilinde, ndugu yako akikukosea msamehe. Usiposamehe utakumbatia adui na kuacha ambaye anakusaidia, kwa sababu usiposamehe akili haiwezi kufanya analysis sawa sawa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.